Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda?
Ndugu yangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninataka nikupe ujumbe huu mfupi kabisa kwa ajili yako. Majambazi na makahaba wanatutangulia katika ufalme wa Mungu. Mathayo sura 21 mstari wa 28 mpaka wa 32, Yesu anazungumza maneno haya akisema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili, akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu. Akajibu akasema, naenda bwana. Halafu asiende. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu akasema, sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia, ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia, amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, ninyi msimwamini, lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini, nanyi hata mlipoona hamkutubu baadaye ili kumwamini. Ndugu yangu katika Kristo, wana hawa wawili ambao Bwana Yesu anawasimulia wanasimama badala ya viongozi wa Kiyahudi na watu wa Kiyahudi. Lakini hatuepuki nasi kuingia katika makundi hayo siku ya leo. Makundi yote haya mawili yalipewa wito wa kwenda kufanya kazi katika shamba la mizabibu. Wenye dhambi, yaani watoza ushuru, makahaba, wezi, wachawi na kadhalika na kadhalika, walikataa habari njema zilizohubiriwa na Yohana Mbatizaji. Lakini baadaye wakaungama, wakamrudia Mungu na kutubu dhambi zao, na wakafanya nini ambacho Bwana Yesu aliwataka wafanye. Lakini viongozi wa Kiyahudi hawakufanya hivyo na hata hawakutaka kumwamini Yohana Mbatizaji. Ndugu yangu, hata leo hii kuna watu wanajiona wao ndio waliopewa wokovu. Wanajiona wokovu ulistahili katika madhehebu yao. Hata wakitenda dhambi, wakiambiwa habari ya kumrudia Mungu, wao wanajiona si wenye dhambi, kwani dhehebu lao ndio linastahili wokovu hata pasipo kutubu. Ndugu, kuna watu wamekaa makanisani, ukiwaambia habari ya wokovu hawakuamini. Lakini wenye dhambi, wachawi, majambazi, makahaba, vibaka, watukanaji, waongo, wanaisikia sauti ya Roho Mtakatifu na kutubu na kumrudia Mungu aliye hai. Na Mungu anawabadilisha na kuwafanya kuwa vitendea kazi katika shamba lake. Wewe ambaye unadhani dhehebu lako ni la maana kuliko Yesu, na kuambia makahaba na watenda dhambi mbalimbali watakutangulia kuingia katika ufalme wa mbinguni, wewe endelea kukalia hilo dhehebu lako ukiona kama ni la maana kuliko Yesu aliyedhalilishwa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Na kuambia wewe wenye dhambi wanakutangulia kwenda mbinguni. Shauri yako, mwamini Yesu. Mwamini Yesu, la sivyo wenye dhambi na makahaba wanakutangulia katika ufalme wa mbinguni. Mungu wangu akusaidie. Mungu wangu akusaidie. Ni mimi mtumwa wa Kristo, Shagiru wa Shagiru. Kama utakuwa na jambo unatamani tuombe kwa ajili yako, yamkini umekuwa ukisikia sauti ya Roho Mtakatifu, lakini umekuwa ukifanya moyo mgumu, umekuwa ukifanya moyo wako kuwa mgumu, ningependa uwasiliane nami kupitia namba 0758443873, 0758443873. Halafu nitaenda kuomba kwa ajili yako. Ni mimi mtumwa wa Kristo, Shagiru wa Shagiru. Mungu akubariki.